Chadema yavunja ukimya kwa mara nyingine na ujumbe wa kuchochea, huku wakitaka wanachama kususia shughuli zozote za uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe. Hali ya kisiasa nchini Tanzania imechukua sura mpya na njia mpya, huku chama cha upinzani cha Chadema kikitoa agizo thabiti na lisilo na maelewano kwa wanachama wake wote kujiepusha na shughuli zozote zinazohusiana na uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Uongozi wa chama umesisitiza msimamo wake usioyumba chini ya kauli mbiu hakuna marekebisho, hakuna uchaguzi, yani no reform no election, msimamo unaoashiria kukataa kikamilifu mfumo wa sasa wa uchaguzi. Katika taarifa yake iliyowasilishwa kupitia kwa mwenyekiti wake wa kanda ya Victoria Zakaria Obad, Chadema imeweka wazi kuwa ushiriki wowote wa wanachama wake katika mikutano, maandalizi au hafla zinazoandaliwa na tume ya uchaguzi utachukuliwa kuwa ni ukiukaji wa maagizo ya chama. Uongozi huo ulisisitiza kuwa ushiriki huo utadhoofisha mapambano mapana ya mageuzi ya kina ya kisiasa na kisheria nchini. Kulingana na msimamo wa chama hicho, kujiunga na mchakato wa sasa itakuwa sawa na kuunga mkono mfumo ambao asili yake una dosari na upendeleo. Zakaria Obad alieleza imani ya chama hicho kuwa Chadema imefikia hatua ya kuvunjika kwa kile inachokiona kuwa mchakato wa uchaguzi usio na usawa na usioaminika. Walisisitiza kuwa chama hicho hakitashiriki uchaguzi wowote utakaofanyika chini ya mfumo wa sasa, akisema kuwa tume iliyoteuliwa na kuwajibika kwa rais aliyepo madarakani ambaye pia ni mgombea haiwezi kuhakikisha haki itendeke. Uongozi unaamini kuwa isipokuwa kutakuwa na marekebisho ya mfumo, kushiriki kunaweza tu kuhalalisha mashindano yasiyo ya haki. Katika matamshi yake, mwanachama huyo wa Chadema Obad alisisitiza kuwa wakati bado upo wa kusukuma mabadiliko nchini. Alieleza kuwa chama hicho kiko imara na hakitayumbishwa na makataa ya kisiasa au shinikizo kutoka kwa nguvu za nje. Ujumbe ulikuwa kwamba madai ya mageuzi si suala la urahisi bali la kanuni, na kwamba Chadema ina nia ya kushikilia msimamo huo bila kujali hali ya kisiasa. Chama pia kiliweka masharti ya kimsingi ambayo lazima yatimizwe kabla ya kufikiria kushiriki katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Mambo hayo ni pamoja na kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi isiyo na udhibiti wa Rais Samia, ulinzi wa haki za kikatiba, kuhakikisha vyombo vya usalama vya dola havitumiwi kuwanyanyasa au kuwatisha viongozi wa upinzani, kifungu cha sheria kinachoruhusu matokeo ya uchaguzi wa urais kupingwa mahakamani na kuhakikishiwa uhuru wa vyombo vya habari na vyama vya kisiasa kufanya kampeni kwa usawa. Zaidi ya hayo, Chadema inadai uchaguzi ufanyike katika mazingira yasiyo na woga, vitisho na upendeleo wa chama tawala. Kwa maoni ya Chadema, bila ya marekebisho haya uchaguzi hautakuwa huru wala wa haki. Uongozi huo umesema kuwa hautashiriki katika mchakato huo chini ya hali ya sasa na kujiweka nje ya kinyang'anyiro rasmi. Uamuzi huu, ingawa una utata, unaendana na wito wa muda mrefu wa chama hicho wa kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa na mageuzi ya kitaasisi. Tangazo hilo limezua mjadala mkali ndani ya duru za siasa za humu nchini. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaona hii kama hatua ya kimkakati iliyoundwa ili kutoa shinikizo la juu kwa serikali kutekeleza mageuzi ya kisheria na kimiundo kabla ya uchaguzi. Wanasema kuwa kwa kukataa kushiriki, Chadema inakilazimisha chama tawala cha CCM na wadau wengine kukabiliana na mgogoro wa uhalali unaoweza kufuatia kugombea upande mmoja. Wengine hata hivyo wanahofia kwamba hatua hiyo inaweza bila kukusudia kuipa CCM ushindi kirahisi kwa kuondoa nguvu kuu ya upinzani nchini kwenye kura, jambo ambalo linaweza kudhoofisha ushindani na kidemokrasia. Katika muktadha mpana, uamuzi wa Chadema unaonyesha mapambano ya kudumu juu ya uaminifu wa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania. Kwa muda mrefu, vyama vya upinzani vimekuwa vikishutumu serikali kwa kutumia vyombo vya dola kudumisha utawala wa kisiasa, kutoka kwa kudhibiti mtiririko wa habari hadi kushawishi taasisi zinazopaswa kuwa waamuzi wasioegemea upande wowote katika chaguzi. Kwa hivyo, msuguano huu hauhusu tu uchaguzi wa mwaka 2025, ni kuhusu sura na uadilifu wa demokrasia ya Tanzania kwa miaka mingi ijayo. Kadiri tarehe ya uchaguzi inavyokaribia, nchi inakabiliwa na wakati maalum. Kukataa kwa Chadema kushiriki kunaweza Kuzichochea jumuiya za kiraia na makundi yenye nia ya mageuzi kusukuma zaidi mabadiliko ya kimfumo. Vilevile inaweza kuzidisha mgawanyiko kati ya chama tawala na upinzani, huku raia wa kawaida wakipatikana kati ya miito ya mageuzi na ukweli wa mchakato wa uchaguzi ambao hauwezi kupingwa. Kwa sasa Tanzania inasubiri kuona kama msimamo huu wa kijasiri wa kususia utaleta mageuzi yenye maana ya kisiasa au kama utaimarisha matokeo ya kisiasa ambapo ushindani ni wa kiishara zaidi kuliko ule wa kiutendaji. Athari za uamuzi huu zitabadilika zaidi ya siku ya uchaguzi na kuchagiza sio tu serikali ijayo bali pia hali ya utawala wa kidemokrasia nchini. Ukiangalia nje ya mipaka ya Tanzania, uamuzi wa Chadema unafanana na nyakati nyingine katika siasa za Afrika Mashariki ambapo vyama vya upinzani vimechagua kususia uchaguzi kama njia ya maandamano. Nchini Kenya, Uganda na sehemu za bara zima, mikakati kama hii imetumiwa kuangazia dosari katika mchakato wa uchaguzi, kukusanya usikivu wa umma na kulazimisha mageuzi. Hata hivyo, historia inaonyesha kwamba matokeo ya hatua hizo yametofautiana sana. Katika baadhi ya matokeo, kususia kumefaulu katika kuibua mazungumzo na kufungua milango ya mazungumzo, lakini katika mengine kumeviacha vyama tawala kujumuisha mamlaka bila kupingwa. Ukweli huu wa pande mbili unadhihirisha kamari ya kiwango cha juu ambayo Chadema inaweza kuchukua katika hali hii, kamari ambayo inaweza kuongeza uaminifu wake kama nguvu ya wanamageuzi yenye kanuni au kuitenga na mchakato wa kisiasa kabisa. Kwa upande wa Tanzania, vigingi vinaongezwa na historia ya kisiasa ya nchi. Kwa miongo kadhaa, chama tawala cha CCM kimedumisha utawala juu ya nafasi ya kisiasa kikinufaika na mchanganyiko wa mashirika ya msingi, mitambo ya serikali na manufaa ya uchaguzi. Vyama vya upinzani ikiwa ni pamoja na Chadema vimepata mafanikio katika vipindi fulani, hasa wakati ambapo uwazi wa kisiasa ulikuwa mkubwa, lakini pia vimekumbana na vikwazo vya kimfumo ambavyo vimepunguza ufikiaji wao. Hivyo kususia si mbinu ya muda mfupi tu, ni kipimo cha kama kutoridhika kwa umma na mfumo wa uchaguzi kuna nguvu ya kutosha kutafsiri shinikizo la kisiasa nje ya sanduku la kura. Hatimaye wiki na miezi ijayo itaamua kama kususia huko kutaibua aina ya mazungumzo ya kitaifa ambayo Chadema inatarajia au kama kutafifia na kuwa simulizi la kisiasa la kukosa fursa. Kwa Watanzania wa kawaida, mjadala huo ni wa kibinafsi sana. Inahusu iwapo kura wanayopiga ni ya kweli, iwapo viongozi wanaowachagua waakisi matakwa yao, na iwapo taasisi zinazosimamia demokrasia yao zinawajibika kikweli. Chaguo ambalo Chadema imefanya litachagiza sio tu matokeo ya uchaguzi wa 2025 ama mwaka 2025, bali pia mwelekeo wa muda mrefu wa ushiriki wa kisiasa nchini. Taifa linaposimama kwenye ukingo wa njia panda hii ya kisiasa, swali linabaki: je, kukosekana kwa sauti kuu ya upinzani kutasikika kwa sauti ya juu kiasi cha kusikika au kumezwa na mitambo ya mfumo unaokataa kushiriki? Kuachia uwanja huo wa comment uweze kunijuza maoni yako na kunijibu kuhusiana na ripoti hizi za hivi punde kutoka Chadema kususia shughuli za uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Je, unaunga mkono au je unapinga na kuunga mkono CCM? Na kuachia uwanja huo wa comment section nijuze maoni yako. Vile vile mtazamaji, nibonyeze alama ya like chini ya video hii, kisha nibonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vile vile bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.